Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, yaani DCEA, Aretasus Lyimo, amesema mamlaka hiyo imebaini kuwa kuna baadhi ya wahalifu wa dawa za kulevya wameanza kutumia mbinu ya kutumia maiti za binadamu kubeba dawa za kulevya, huku ikibaini kuwa raia wa kigeni wanaongoza kuwatumia Watanzania kusafirisha na kusambaza dawa za kulevya. Ameyasema leo, mara mwisho ilikuwa ni Julai 9, 2025 jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa kuhusu udhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini kwa kipindi cha mwezi Mei hadi Julai. Mamlaka imebaini kuwa kwa sasa madawa hayo yanasafirishwa kupitia maiti, hususan maiti kupasuliwa kichwa na kuondoa ubongo na kisha madawa hayo kuwekwa kwa ajili ya kusafirishwa. Alikuwa amesema Kamishna Jenerali Lyimo. Amesema kumekuwa na matukio ya raia wa kigeni kuwatumia Watanzania kusafirisha au kusambaza dawa za kulevya. Mara nyingi huanzisha mahusiano ya kirafiki na kisha kuwahusisha katika biashara hii haramu kwa kutumia kampuni zao na vyombo vyao vya usafiri hususan bodaboda, bajaji, taksi na wasambazaji wa vifurushi, alikuwa amesema. Aidha, amesema kuwa kumekuwa na matukio ya raia wa kigeni kuwatumia Watanzania kusafirisha au kusambaza dawa za kulevya. Mara nyingi huanzisha mahusiano ya kirafiki na kisha kuhusisha biashara hiyo haramu kwa kutumia kampuni zao. Kamishna Jenerali Lyimo amesema katika operesheni kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola katika maeneo mbalimbali nchini na kukamata dawa za kulevya jumla ya kilogramu 37,197.142. Amesema dawa hizo zinajumuisha kilogramu 11,000 dawa mpya za kulevya new psychoactive substance aina ya Mitragyna speciosa, bangi kilogramu 24,000, mirungi kilogramu 1,000, skaka kilogramu 13, heroin kilogramu 2.21 na metamfetamine gramu 1.42. Pamoja na hayo, amesema ukamataji huo umehusisha dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya ketamine kilogramu 1.92, flunitrazepam au wengine wanaita jina la Rohypnol vidonge 1,000, lita 6 za kemikali bashirifu aina ya hydrochloric acid na uteketezaji wa ekari 1.045 za mashamba ya bangi. Vilevile kilogramu 29 za dawa za kulevya aina ya heroin zilizokuwa ziingie nchini kutokea nchini Msumbiji zilikuwa zimezuiliwa. Amesema watuhumiwa 64 wamekamatwa wakihusishwa na dawa hizo. E bana, kama una maiti yako kule hospitali basi unatakiwa uifuatilie vizuri sana, kwa sababu watu sasa hivi wamegundua njia nyingine kuweza kufanya uhalifu wao.